Hi guys, ni brother ya Fay hapa. Nileta sister yangu OC jana, hata hajakula kitu, alikuja akiumwa na miguu, mikono, kifua inamuuma, uso inamuuma hadi kichwa. Hajakula kitu, amelazwa OC kutoka jana. Imagine daktari amemuadmit, nikaenda nikatafuta pesa nikaleta, akaanza kupewa matibabu, akafanyiwa hata ni amepimwa vipimo vyote amepimwa. Sasa nimesikia alikuwa amewekewa sijui sumu na alafu nimepigia PL simu akakuja anisaidie kuangalia sister yangu. Imagine amekuja mpaka akaita polisi, ameita polisi akaangalia, daktari hata hawajarudi, polisi ndiye amekuja kuconfirm. PL akaguza akapata ako baridi kabisa, sijui hata wakati askari amefika ameenda akaangalia details kitabu chake mahali alikuwa ameandikwa tangu admitiwa hapa. Imagine amekuja akaangalia akapata hayuko, yani amekufa, yani short amepass. Sasa imebidi askari akamchukua, sijui wamemchukua wamempeleka City Mortuary, amesema sijui City Mortuary. Sasa alikuwa amelazwa hapa, ametoka, sijui City Mortuary iko wapi. Najaribu kupigia watu wa nyumbani, hakuna mmoja anashika simu, ni kama wako busy, kama kila mtu ako job, hawajatoka job. Hata sijui, yani sijui nifanye nini, sijui nianze wapi nimalizie wapi. Debra pia analalamika, ameachwa na kasusu yake kwa uso na iko na manywele, sijui ananiambia nimtoe, na mimi sina ujuzi. Hata kama alikuwa amewekwa na Fay, mimi sina ujuzi ya kutoa kasusu. Analalamika, anasema lazima atolewe. Sasa Debra pia yeye nimemwona huko, hata sijui walikuwa wamekuja na PL na walikuwa wamekuja watu wengi, hata sielewi kina nani. Vile mi nimekuwa huku, yani machozi ilikuwa inatoka, hata bado inatoka, sijui tuanze wapi tumalizie wapi, City Mortuary iko wapi, sijui nichukue Uber niwafuate. Hata wangenibeba na yeye hapo tuende na yeye City Mortuary, kwa sababu sijafurahia sahii, yani kwa hiyo familia, imagine unaishi na sister yako hata nyumba moja, sijui sahii unaenda, imagine hata huwezi enda kwa nyumba, itabidi tu niitishe Uber niwafuate huko huko, wanasema City Mortuary. Hata itabidi kwanza niitishe maombi kwanza, kwa sababu mimi siamini, siwezi amini kabisa kabisa kama ametuacha, na mi siwezi amini kwa sababu mwenye amesema ni askari, ameconfirm hadi kwa kitabu yake na amechukua hizo majukumu. Wamesema ndio wanaendeleza kutoka hapo, wamechukua majukumu, yani wamepewa majukumu sasa kama polisi, yani kama serikali kutoka saa hii ndio mkondo wamechukua sasa, wapeleke mwili City Mortuary huko, na sijui hata sielewi yani hii mambo vile inaendelea, kwa sababu yani sister yangu ametuacha already, ametuacha, na sijui nikipigia, hata nikipigia watu nyumbani hawashiki simu, sijui niwaambie nini watu wa familia yetu, sijui, na watu wanalalamika hadi wengine wananitusi, sijui wananitusia nini, na mi hata hizo mambo hadi Debra hajafurahia kabisa kabisa, kwa sababu ameachwa na kasusu, na sijui hata sijui hata askari mwenyewe, polisi mwenyewe ashachukua majukumu sasa, washapeleka mwili huko mochari already. Na mi sijui njia ya kwenda huko mochari, niko hapa, nimebaki hapa hii OC hapa mahali nilikuwa nimeleta sister yangu. Nilikuwa najaribu kuongea na daktari hapa, Nimuulize maswali moja mbili tatu, lakini sioni akirespond. Yani naona mgoja hapa nione kama daktari atarudi anionyeshe vile hiyo sumu vile aliweka, kwa sababu sijaona, kwa sababu mishipa yake iko ina pump damu, iko inasukuma damu, yani damu iko inazunguka kwa mwili. Tumejaribu kuona hata damu ikipambiwa iko inaenda through kwa mwili, ndio maana alikuwa anaumwa na kichwa, anaumwa na miguu, anaumwa hadi na tumbo, mikono yote na muuma, hakuli chochote, anaongezwa, yani anaweka chakula na pipe, ni maji tu alikuwa anawekwa. Hata sielewi, yani tuanze wapi na tumalizie wapi. Yani ni kama tu kimeniramba yani guys, sijui hata guys, I'm becoming too emotional yani, kama hata maneno yananiishia, yani maneno yananiishia kwa sababu Fay mwenyewe kama hayuko tena. Sister watoka nitoke. Hii dunia tutaenda kuishi aje na vile tulikuwa tunasaidiana na hiyo sister yangu. Vile wewe saa hii unasaidia na hiyo sister yako hivyo akuache na hii hali. Saa hii usikia kwa mochari maji. Kwa kweli dunia haina huruma, hata afande mwenyewe huruma hakuna kabisa kabisa. Hata PL washaenda washatoweka. Kwa kweli hii dunia ina huruma haki. Hata mtu akikuuliza kama uko na fare ya kwenda huko mochari ama nini, shwari. Dunia kwa kweli. Dunia ni duara, dunia ni mzunguko wake. Mambo inaendelea kuwa mabaya kabisa, kwa sababu kama ni Fay mwenyewe hayuko tena. Mi kama bro yake.